Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu ni kukaribishe kutazama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Ijumaa njema ya tarehe 14 mwezi wapa wa sita mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya Mkatavi TV, mimi nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kutizama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu ya Tanzania leo Ijumaa Friday hii hapa. Magazeti takriban yote yamegusia bajeti ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kila mhariri ameandika kivyake anavyojua kuhusiana na bajeti hiyo. Sasa mimi moja kwa moja nianze kukuletea gazeti moja baada jingine kuweza kujua mhariri ametuandikia nini katika magazeti yetu ya Tanzania leo hii Friday. Tuanze na gazeti la Mwananchi hili hapa. Mwananchi mhariri wa leo, mhariri wa Mwananchi anasema kwamba bajeti ya mageuzi. Anasema serikali imetangaza bajeti ikivipa uwezo viwanda vya ndani kupunguza utengenezaji na uagizaji bidhaa nyeti kutoka nje. Kikokotoo sasa kuwa ni asilimia 40 badala 33. Anasema kwamba wenye magari yanayotumia gesi kufunga mkanda kibano. Anakuambia kwa madereva wazembe, matumizi ya dola marufuku kwa huduma za ndani. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi mbele kabisa hapa linatuambia hivyo, na wanasema kwamba miradi mitano ya kimkakati kuchochea mageuzi. Profesa Kitila ameeleza safari ya maisha ya Watanzania mwaka wa 2023. RC wa zamani Simiyu mbaroni kwa madai ya kulawiti mwanafunzi. Gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi, wao wanatuambia hivyo na wameorodhesha bajeti nyingi sana hapa. Sema tu maandishi ni madogo sana mpenzi mtazamaji, ningekusomea vema kabisa. Moja kwa moja twende tukakamate gazeti jingine tuchungulie hili hapa Nipashe. Wenyewe wanatupasha kwamba anasema kikokotoo cha mafao. Mwalili anakuambia kwamba kilio kimesikika. Wao wanasema kwamba kodi katika urembo, vileo, vinywaji, kamari, anakuambia kugharamia bima za afya. VAR kodi sifuri, anakuambia kunogesha soka, kikokotoo mafao ya wastaafu kuongezwa, fungu nono ajira mpya, anasema vita rasmi katika mikopo umiza. Unaona hapa juu wanakuambia RC aliyetanguliwa Simiyu mbaroni kwa tuhuma za kulawiti. Pia anakuambia bajeti ya Zanzibar kujikita katika ubia katika sekta binafsi, ajira mpya. Anakuambia hapa mshtuko ukuaji wa uchumi kutogusa wananchi wengi. Nipashe linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Hili hapa Nipashe, twende tukalitafute katika kurasa zake za nyuma linatuambia nini? Linatuambia kwamba Mangungu ayala matamishi yake, Mangungu ayala matapishi yake, wanasema afunguka, Mo Dewji ni jasiri, ameruhusu demokrasia. Pia anakuambia serikali yafuta kodi ya kuingiza VAR nchini. Gazeti la Nipashe wao walikuwa wanatupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukatafuta gazeti jingine, na moja kwa moja tunakutana na gazeti gani hapa? Hili hapa ni Uelekeo, na wenyewe wanatuambia kwamba bajeti ya serikali 2024/25 vipaumbele ni hivi kutekelezwa. Kikokotoo Samia asikia kilio cha watumishi, bidhaa katika huduma zilipe kwa shilingi ya Tanzania. Wana CCM wahimizwa umoja wa mshikamano. Treni mwendokasi Dar Moro rasmi leo hii hapa. Pia nakwambia pasta shahada ya juu mbioni kukabiliana na afya ya akili. Hili hapa ni gazeti lako la Uelekeo, kurasa zake za mbele linatuambia hivyo na limepambwa na Mwigulu Nchemba, na nyuma kabisa kuna Rais Samia pale. Ukurasa wake wa nyuma nakuambia kamati ya Mo yaendelea kusajili Simba, magoli yamfuata nyota wa Power Diamond Zambia, Yanga kufyeka mapro wanne, Jean Baleke Tanzania ni nyumbani. Huyo ni Jean Baleke huyo. Mzee Magari awaponda wanaomzushia kifo. Gazeti lako hili hapa la Uelekeo linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Twende tukashike Majira. Majira wao wanatuambia kwamba ni bajeti ya ukombozi ni ya trilioni 49.35 inaenda kuwezesha Watanzania kuwa na maisha bora chini ya uongozi wa Rais Samia. Itachochea ukuaji wa uchumi katika elimu, kilimo, nishati, SGR ambayo inaanza leo hii, miundombinu, pia nakwambia na uchaguzi. Samia afanyia kazi kilio cha Kikokotoo. Serikali ya wataka wananchi kufunga circuit breaker majumbani, socket kumradhi, kufunga socket breaker. Pia nakwambia Mwigulu afafanua kuhusu deni la taifa, serikali yatenga trilioni 15.9 katika mpango wa maendeleo. Matumizi ya dola kufanya manunuzi marufuku nchini Tanzania. Majira ukurasa wake wa nyuma unatuambia kwamba yani VAR kutumika ligi kuu msimu ujao, ampongeza Rais Samia, atoa msamaha uingizwaji wa VAR hiyo. Twende tukatafute gazeti nyingine mpenzi mtazamaji, na tunakutana na Tanzania Leo. Wenyewe wanatuambia kwamba bajeti ni tamu. Mwalili wa Tanzania Leo anasema hivyo. Wanasema uchumi Tanzania wakuwa kwa asilimia 5.4. Safari za treni SGR da Morogoro kuanza leo hii hapa ni matoleo ya agizo la Rais Dr. Simio. Kumradhi, anasema ni matokeo ya agizo la Rais Dr. Samia. Wanasema bajeti tamu, serikali yafafanua deni la taifa kufikia trilioni 91.7. Wanakuambia uhimilivu ni asilimia 35.6 ya GDP, Kenya asilimia 55.1. Sawa. Pia anakuambia hapa RC wa zamani wa Simiyu mbaroni kwa tuhuma za kulawiti. Tanzania Leo hili hapo linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine. Na gazeti jingine hili hapa kwanza hili Tanzania Leo katika kurasa zake za nyuma wenyewe wanatuambia kwamba ni fagio nyota 9 Simba auti. Wanakuambia Ujerumani Scotland kufungua pazia leo hii Euro 2024, na Mwigulu apendekeza vifaa vya VAR visilipiwe kodi. Sawa, tukatafuta sasa gazeti jingine mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tunadondokea katika gazeti lako hili hapa la Wamachinga. Wamachinga wanatuambia bajeti ya mageuzi. Mwalili wa Machinga anasema hivyo, anasema serikali yawasilisha bajeti ya serikali ya trilioni 49.3 kwa mwaka wa 2024/25. Mafanikio kadhaa yatajwa. Wastani anakuambia wastaafu wapandishiwa kikokotoo cha malipo ya mkupuo, miradi pamoja na maendeleo sasa kukimbizwa kwa kasi. Rais Samia anasema kwamba ufuatiliaji bajeti yani hapo anasema kwamba Rais Samia aifuatilia bajeti hiyo akiwa Ikulu ya Chamwino, bunge lapokea kwa kishindo. NMB anakuambia ya wafunda wakulima wa miwa Kilombero, kilio cha wadau bandari anakuambia chapokelewa na serikali. Tanzania Marekani kushirikiana uzalishaji wa nishati. Anakuambia INEC yawapa fursa wafungwa kujiandikisha. Sawa, hili hapo Machinga moja kwa moja tukaliangalia kurasa zake za nyuma, wanatuambia nini? Wenyewe wanatuambia kwamba biashara yatanguliza mguu ligi kuu. Mukoko D Juma mbioni kutua Coastal Union. USM Alger nayo anakuambia jitosa kwa Aziz Ki. Mo amrejesha Try Again Simba. Mgunda Ali Salim kipa mzuri sana. Tukashika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni Mwanahabari. Wao wanatuambia kwamba kikokotoo cha panda, ajira za afya zimeongezeka. Profesa Kitila anasema gharama za manunuzi nchini zilipungua kwa asilimia 3.8 mwaka wa 2023. IGP Wambura akabidhiwa wenyekiti wa SAPCO. Rais Samia atoa shilingi milioni 900 upasuaji wa moyo watoto wa JKCI. Hili hapa gazeti la Mwanahabari katika kurasa zake za nyuma nasema kwamba VAR kuanza kutumika nchini msimu mpya wa ligi kuu. Anakuambia Mgunda asema kipa Ali Salimu alikuwa bora Stars ilipocheza na Zambia. Sawa, tukakamate pia Zanzibar Leo hii hapa wanatuambia bajeti ya mwendo kasi kiuchumi. Anakuambia serikali kutumia trilioni 5.1 asilimia 63 kueleza kwenye maendeleo. Dr. Mwigulu awasilisha bajeti kuifungua nchi. Rais Samia ametoa shilingi milioni 900 kugharamia upasuaji wa moyo wa watoto. Uchumi wa paa kwa asilimia 7 Pointi 2. Zanzibar Leo katika kurasa zake za nyuma nakwambia serikali yachambua mafanikio katika sekta michezo pamoja na utamaduni. UEFA Euro 2024 Ujerumani pamoja na Scotland ni saa 4 usiku leo hii. Fainali ya kombe la FA kupigwa leo. Mpenzi mtazamaji, twende tukamalize na gazeti hili la michezo pamoja na burudani. Hili hapa ni gazeti lako la Mwana Spoti, wenyewe wanatuambia nini? Jumaa leo wanasema kwamba Mo kaanza na kipa, anakuambia amwita rasmi nyumbani kwake kocha mpya, anakuambia Kramo mambo ni fresh, anakuambia mkakati mpya, wanakuambia ya Aucho, pia wanakuambia siri za FM Academia unazikuta katika kurasa zako za tatu pale. Anakuambia Jumapili ni Tabora pamoja na Biashara saa 10 jioni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Friday, Jumaa njema kabisa hii hapa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Asante kwa kuambatana na mimi. Basi uendelea kukaa hapa hapa punde na kuletea uchambuzi wa matangazo ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili hapa hapa. Endelea kukaa na mimi.